Mtazamaji wa Gospel TV, kama unavyoona hapa, ndio tumemaliza uzinduzi wa Wataka Kutendee Nini ya Christina Shusho hapa Tabata Kisiwani kwenye kanisa la Pentecoste, na ninaye hapa Christina Shusho. Dada Christina Shusho, habari yako?
Nzuri kaka.
Pole sana kwa uchovu.
Yaani, lakini nasikia nguvu.
Lakini pia hongera sana kwa uzinduzi mzuri, naona umeimba live.
Imagine kwa ni maombi yangu sasa naanza.
Kwa hiyo tutakiwa kwanza sasa utakuwa unaimba live kwenye uzinduzi wako zote.
Yeah. Possibly, yani tatizo inakuwa ni waandaaji, unaelewa? Yani gharama zinakuwa ndogo ndogo nini.
Okay.
Mungu atuondolee njaa eti. Sasa kupiga live.
Yeah, sawa. By the way, nimeona umefanya uzinduzi wa kipekee. Unajua, nimeona maturity fulani, sio kwamba labda umeongea sana, nilikuwa naona tu kwenye page yako, kwenye ndio utaratibu wako mpya wa kufanya promotion.
I think so.
Yeah.
Lakini Mungu amenisaidia yani sijui ninachoweza kufanya. Nimetumia tu social media. Unajua nilijifunza kitu kimoja, badala ya kuwa na vitu visivyokuwa na maana, unaweza kutumia social media for the benefit.
Yeah, okay.
Kuhubiri injili, kufanikisha mambo yetu. This is what I did.
Sawa.
Na nashukuru wasanii wenzangu, waimbaji wenzangu wamenisupport. Unaona kule kuna zile clip walikuwa na record alafu nasema ana confirm na yani hivyo yani. Na umeweza kuona amekuja yani.
Sawa sawa.
I thank God, yeah.
Album ya tumezindua leo album, pengine itapatikana sokoni
Tayari kuanzia kesho inapatikana.
kuanzia kesho sokoni.
Kila kitu kimekamilika ya kabisa kabisa kabisa.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo maduka yote yatakuwa na album yako. Sawa sawa.
Yeah.
Kitu kingine ambacho watu wengi walikuwa hawajui, kumbe wewe ni mama mchungaji.
Eh bana, umeona?
Hongera. Ndio maana ya ile AKA ya Mhubiri au?
No, ile ni wito, lazima ujipachike, lazima uwe na fungu katika ufalme. Usikaekae tu hoi hai. Yaani lazima kwenye ramani, unajua kwenye ramani ya dunia kila nchi ina kaportion kake. Kwa hiyo kwenye ramani ya ufalme lazima utafute fungu lako kabisa. Na hiyo ni brand yangu nasimama nayo, naamini Mungu kwa mambo makubwa kupitia Mhubiri.
Kwa hiyo baadaye tu mhubiri kabisa.
Yaani dida dida.
By the way, kwanza nikupe hongera, una ujasiri mkubwa. Wiki kadhaa wakati wa uzinduzi kuna mada moja ambayo nimeona imewatoa watu mapovu, wanasema mada ya kuvaa suruali. Naona uliamua kujitoa mwanga.
Jamani, simuona mfano umekuwa mzuri tu kanisani, si ndio? Unajua vile vitu mimi nilikuwa najisemea tu kutokana na mazingira ninayokutana nao. Umeona watu wamekuja wageni, wamekuja wamevaa suruali. Kama watu hawajaelimika tuanze kufungana makango mkanisa. Umeshanielewa? Wale ni wageni wamekuja. Kama tukiwa tumeelewa tutaona hichi ni kitu cha kawaida. Ni verse. Umeona shetani ameingia moyo, ilikuwa ni utukufu tu.
Yeah, sure.
Ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo tukiweka kwamba hichi kitu ni dhambi tutaumia sana na tutajifungia njia. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, understanding inakuwa kubwa. Naona Mungu yani mimi naekaga tu kama ni topic, lakini naonaga baada ya safari inaanza kuwa na maana eh. Umeelewa? Yeah.
Shusho
Lakini watu wasema sana, watu watukana eh. Lakini ni sawa. Yeah.
Shusho una vitu vingi actually, na unaona una ndoto, kulikuwa na fireworks ndoto yako.
Yes, ndoto inaendelea. Ile fireworks inabadilika in terms of ndoto. Ile ndoto ni kitu kikubwa. To be honest, ni kitu kikubwa. Na ambacho natengenezea ofisi zake tu ambazo yani kimsingi Mhubiri nzima itakuwa hapo.
Yeah, okay.
Timu nzima, kwa sababu naamini Mungu ni miezi mitatu, ndani ya miezi mitatu tutakuwa tumetoa movie.
Yeah, okay.
Yes, tunaweza kufanya kazi, lakini kila kitu kimefungwa humo. Ndoto kile ni kitu kikubwa. Nakumbuka hata juzi mtu anitumia message, nitapata hizo DVD za ndoto. Like mazungumzo yale natamani kuwa nao nyumbani. So kama kuna kitu unaweza kuwa unafanya na kinagusa watu, ni kitu kizuri. Kitaendelea na shuhuda nyingi, nina mambo mengi ya kuzungumza ndani ya ndoto.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Mimi nikushukuru sana Shusho.
Kujishughulisha tu, unajipa kazi.
Yeah. Lakini pia usiache kutaarifu whenever ambapo unapata kufanya kitu kipya.
Imagine nitakuwa nawajulisha, lakini nategemea sana ndani ya miezi mitatu mpaka September, end of August mpaka September tu tumetoa movie. Nataka tuhubiri injili kupitia sinema. Hata nini sehemu za kucheza sinema? Si ndio? Basi tutaona.
Unaomba act pia.
Ha, tena mtashangaa. Mimi ndo ni styling mwenyewe niko humo.
Hebu tuambie inahusu nini movie kidogo? Yaani at least story.
Ni injili tu. In fact, kuna kitu nilikuwa nimeweka mimi kwenye posti zangu, inasema my story, my song. Sio kama umeona Instagram nilikuwa nimeweka my story, my song. So inaweza kawa wimbo ule, wimbo kama mfano wa Randa Randa, ina story ndefu lakini nimewekwa ndani ya dakika 4. So ule unaweza ukacheza movie Kitanzania. Umeelewa? Hivyo kwa mazingira yetu yale yale vile tunavyoishi hivyo, lakini ikawa injili ikamfikia mtu. Tunachotaka nyumba za Wakristo, hata wale ambao hawajaokoka, ziwe na injili kupitia muziki, kupitia movie, waangalie vitu vyetu. And I believe they will be the best. I believe, kwa sababu hili pengo tunalo la Bongo Movie linatungojea sisi tusimame tuzibe pengo. Kwa nini kuwe na ukimya? Ni kwa sababu kuna watu wanatakiwa wainuke wafanye hiyo kazi. Mko tayari? Ninyi mko tayari? Basi.
Mimi nikushukuru sana za mhubiri.
Amen. Ndio huyu sasa.
Pamoja sana.
Amen, amen. Asante.